Kwamba Ziwa Nyasa kwa kweli mpaka ni katikati. Ndio alikwenda kutoa ushuhuda tulipokutana kule Mozambiki, tulimchukua Mozambiki mwaka jana. Na katika ushuhuda wake Captain Komba alieleza kwamba toka enzi za mababu zake na mabibi zake
Siku zake za kuishi chache.
makaburi ya wazazi wake, ya wazee wake yako ndani ya maji. Ukifika pale Lituhi, na huwa wanachukua mitumbwi wanakwenda kunyunyizia na kutoa baraka zao. Makaburi yale yako ndani ya maji na bado yapo, misalaba iko kule. Kwa hiyo akawa anauliza, na yale makaburi sasa yawe ndiyo mali ya Malawi? Katika hali halisi maji ya Ziwa Nyasa anasema yanakuja kwenye ardhi, miaka yote yanakuja kwenye ardhi, na hivyo kuchukua shule, kuchukua mahakama na makaburi ya wazee mbalimbali. Huu ni ushuhuda aliotoa Captain Komba tulipokwenda Malawi, na ni ushuhuda uliochukuliwa na wasuluhishi kuonyesha kwamba achana mambo ya sheria nje, achia mbali mambo ya kisheria, lakini ukweli ni kwamba ziwa lile linakula ardhi ya Tanzania, na kila inapokula ardhi ya Tanzania inachukua shule, inachukua mahakama, inachukua mashamba, inachukua na makaburi. Sasa huwezi ukasema kwamba kila ziwa likienda huku nchi kavu likachukua vile vitu alafu kesho asubuhi vinakuwa mali ya Malawi. Kwamba ilimleta hiyo na alizungumza vizuri sana. Kwa hiyo katika diplomasia ya mgogoro wa Ziwa Nyasa kati yetu na Malawi, huyu alikuwa miongoni mwa watu aliyezungumza kwa niaba ya watu wanaokaa kwenye mwambao wa Ziwa Nyasa kwamba mpaka kwa kweli ni upo pale katikati. Lakini sio hilo tu, aliwahi kualikwa huko nyuma kwenda kusaidia kampeni kwa nyimbo zake, kwa hamasa zake, na wengine waliogopa wakimwona ameingia kwenye nchi nyingine kufanya zile hamasa, wanatuletea barua kutuambia bwana, muondoeni haraka sana, kwa sababu ole wako akupigie kampeni, kushindwa kwako mzee, akikupigia kampeni kushindwa haiwezekani. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye ameeneza sifa, CD zake, nyimbo zake zote zilienea kwenye ukanda mzima wa Afrika Mashariki.